Ah, hiyo hapo ni lazima ujisikie vibaya na sio vibaya kwamba eti kwamba yeye amefanikiwa au hajafanikiwa.
Yes.
Ni kujisikia tu ile kwamba mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi ameenda huyo. Afu umebaki pale bado unaitafuta. Lakini kwa mtu ambaye yuko vizuri, mafanikio yake ni kama mafanikio yako pia. Kwa hiyo kufanikiwa ni kama wewe pia umefanikiwa. Lakini wasanii hapa kwetu sasa hivi akifanikiwa anajikuta ndio anasahau kwamba hao ambao nilikuwepo nao hapa ni watu ambao tumefanya vingapi.
Yes.
Kwa hiyo wanafanyaga akifanikiwa wanasahau. Lakini kwa kusema kwamba mtu ambaye nimefanya naye kazi amefanikiwa, mbona wamefanikiwa wengi? Wamefanikiwa wengi na mpaka sasa hivi wanafanya vizuri, lakini sisi bado tunajitafuta.
Honestly ni Hello, mambo vipi mtazamaji wa B Mamba TV, na kwenye mic upo na JR kwa mara nyingine, ukitaka niite Bad Aim, na pembeni yangu hapa nikizani unaona nipo na brother fulani amazing. Na kabla ya kumtambulisha mwenyewe ningependa nitambulishe mwenyewe ambao hawajawahi kupata kumfahamu kwenye channel ya B Mamba TV, wapate kumfahamu kwa majina, au sio? Mambo vipi?
Safi sana.
Kama harakati zikoje?
Ah, tunamshukuru Mungu anasaidia.
God ana bless.
Yeah.
Ningependa ujitambulishe kwa majina wasio kufahamu kwenye channel yetu wapate kufahamu kwa mara nyingine.
Ah, mimi naitwa NYAG D. Yeah.
Ambaye ni nani hivi kidogo hivi?
Ah, NYAG D msanii wa Tigers Music.
Yes. Kama ulivyosikia hapo. Na mimi kabla ya kuendelea kidogo ningependa nijue maendeleo yake ya kikazi ikoje mpaka sasa hivi.
Ah, maendeleo ya kikazi yapo fresh sana, japokuwa sio sana kivile, ila mambo yako poa. Kwa sababu bado tunapambana na hivi soon na kazi yangu naenda kuachia, kwa hiyo naweza nikasema mambo yako fresh ya.
NYAG D ni kati ya wasanii ambao wanazungumziwa na ni unahisi ni msanii ambaye anazungumziwa kiasi gani wala anachukuliwa kwa ni nafasi gani hapa nyumbani?
Ah, siwezi nikajua kwa sababu kila mtu ana nani yake. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba nichukulia hivi kumbe wako hivi. Kwa hiyo mimi siwezi nikajua, lakini najua tu watu wananichukulia vizuri kwa sababu msanii ambaye anafanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri, kwa hiyo lazima wanichukulie kivizuri, yani tuseme.
Wewe unahisi kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani wewe unaweza kuwa unashikilia mpaka namba ngapi?
Ah, kwenye manamba siwezi nikajua. Na siwezi nikatajia namba kwa sababu watu ndio wanasema. Ila kwa mimi naweza nikasema kwa upande wangu mimi namba moja kwa sababu kila mtu anajikubali yeye kama yeye. Yeah.
Ila kwa mashabiki nyie huwa ni watu ambao pia mnafuatilia kama sisi tunavyofuatilia mambo habari ambazo zipo nyumbani. Kwa habari ambazo ushawahi kuzisikia wewe mwenyewe wala ukasikia mashabiki wanakiongelea tofauti na wewe mwenyewe unavyojikubali, hujawahi kusikia tetesi zozote ambazo zinakuhusu wewe unashikilia namba ngapi?
Ah, tetesi za kusema kwamba mimi nashikilia namba ngapi sijawahi kusikia, ila tetesi zingine tofauti na kusema kwamba nashikilia namba ngapi nazisikia sana.
Na kabla kuendelea pia ningependa nizungumzie kwamba wewe umeshawahi kutumikia lebo ngapi wala kufanya kazi na lebo ngapi hapa nyumbani?
Nishawahi kufanya kazi na lebo mbili.
Ya kwanza ambayo
Tigers Music na Grand Music.
Na Grand Music.
Yeah.
Ningependa nirudi hapo kwenye Grand Music. Ni kati ya lebo ambazo zinafanya vizuri sana hapa nyumbani. Ila nikiangalizia kwa upande mwingine ni lebo ambao sasa hivi haina watu kivile. Unahisi ni kipi ambacho kinafanya wale watu watoke kwenye lebo na wachane na kazi nao?
Ah, ni kutokana na hali jinsi ilivyo. Unajua watu wanaweza kuwa wanafanya kazi ila mabosi wakawa hawajiwekezi kwenye kazi. Kwa hiyo huwezi ukaishi sehemu ambayo ufanye kazi, lazima utafute sehemu ambayo pana kazi. Kwa hiyo watu wanatoka kwa sababu kutafuta sehemu ambayo pana maendeleo ili mradi waendeleze kazi zao. Yeah.
Wewe unahisi ile sehemu haina maendeleo? Maana nikiangalia kuna wasanii mpaka sasa hivi wamefika level ambayo imesogea kidogo kupitia ile sehemu ambapo wapo. Je, ni inafatana na kitu gani? Maana amefika sehemu ambayo mtu anaweza kasema kuna maendeleo au kuna siri nyingine tofauti na hiyo.
Huyo ni kwa sababu alitoka sehemu akaenda sehemu ambapo pana mtu ambaye anajua nini maana ya muziki na anajua hichi kitu ambacho nakifanya ni kitu gani na nakifanya ili mradi nafanya ili nifike sehemu fulani. Kwa hiyo mabosi wanatofautiana. Unaweza kuwa na bosi anafanya kwa sababu afanye tu. Unaona? Ila hajui kitu gani ambacho anakifanya. Mwisho wa siku atachoka na anaona kitu ambacho anakifanya hakina faida yoyote. Ila kwa mtu ambaye anajua muziki, anajua kitu ambacho anakifanya, ni lazima atakuwa na kitu ambacho anakifanya, japokuwa wanasema kwamba mafanikio hayaji kwa haraka. Mafanikio yanakujaga mdogo mdogo, japokuwa mtu anaweza kuharibu ili kesho apate. Mabosi wanatofautiana. Kwa watu kama na hao ni watu adimu sana kupatikana. Na akimpata mtu ni lazima utoke utafute zako sehemu ambayo utafanya vizuri.
Pia ningezungumza nizungumzie hapo hapo. Kirui, yani tukiongelea Grand Music ni kati ya lebo ambayo ni winning team, yani timu ambayo inafanya vizuri hapa nyumbani. Ila kutokea hizo changamoto za wasanii kuachana nao Wala kila msanii kuondoka na kufanya kazi kivyake, ni wengine wameisha kabisa kuimba. Je, pia inazungumziwa kutokana na mabosi yao?
Ni kutokana na mabosi, hakuna msanii ambaye ameacha kuimba.
Yes.
Maana watu wanafanya kazi. Wewe ukisema sasa hivi kama wewe hapa, nenda umchukue Mr. Chopo hapo mpeleke studio ni kama aende. Nyimbo zipo kwenye simu kaka, tunaandika kila siku. Kusema kwamba support ndo zinasumbua tu. Yeah.
Lebo ambao unafanyia kazi sasa hivi unafanya na watu sijui kadhaa, ni wangapi kwanza?
Mi nafanya kazi na watu watatu, mi ndo wanne.
Ndo wanne.
Yeah.
Pia mimi sitakuwa na mengi ya kuongea, ningependa niongelee, unahisi labda ikitokea nafasi ukapewa nafasi moja ya kufanya na msanii hapa nyumbani wala nje ya nyumbani, na unahisi ukifanya naye unaweza ukatoka, ni msanii gani?
Ni kutokana na nyimbo ambayo nimeandaa. Cause nyimbo nayo ndio, yani nyimbo huwaga ndio inamhitaji mtu.
Yes.
Cause mimi naweza nikaandaa nyimbo nikaenda kumpa mtu ambaye sio sahihi, lazima tu nyimbo itaenda sehemu yote. Kwa hiyo lazima niandae nyimbo ambayo inaendana na mtu fulani. Kwa nyimbo ambayo itanijia akilini na ikawa kali, naangalia mtu ambaye ataendana na nyimbo yangu tu nitafanya naye kazi. Cause kusema kwamba kuangalia msanii ambaye naweza nikafanya naye kazi na nikaenda, inategemea. Naweza nikafanya kazi na msanii ambaye yuko vizuri lakini sitoenda popote pale. Nikafanya kazi na msanii ambaye hayuko sawa, yani ndo bado ameanza na nikaja kufanya naye vizuri. Kwa hiyo inategemea. Siwezi nikasema kwamba kuna msanii huyu naweza nikafanya naye kazi nikafanya vizuri. Kila msanii anafanya vizuri na kila msanii anashikilia sehemu yake, kwa hiyo hakuna mtu ambaye anajua kesho.
Poa, ningependa nimekusikia vizuri, lakini kuna wasanii pia wanaongelea kwamba wao wakishindwa kufanya kazi na wasanii wengine hawazani kama kuna msanii yote ambaye anaweza katoka nyumbani. Hilo unaichukuliaje wewe kama wewe?
Hayo ni maneno yao, kwa sababu yeye sio Mungu, yeye ananipangiaje maisha yangu au ananipangiaje kazi yangu? Mimi ninachojua ni Mungu. Labda Mungu aongee, wewe kama kufanya kazi na wewe mtu fulani utaendaga sehemu yote labda. Lakini yeye tu kama binadamu mwenzangu, mtu ambaye yani sijui kama anaweza kufanya chochote katika maisha yangu afa niambie kwamba eti wewe bila mimi huwezi ukafika sehemu yote. Hiyo ni no. Hapana.
Pale ambapo unapokuwa unafanya kazi na mtu wala mnashirikiana na mtu kitu fulani, ikatokea yule mtu kafanikiwa kabla yako, mnakuwa mnajisikiaje nyinyi wasanii?
Hiyo hapo ni lazima ujisikie vibaya, na sio vibaya kwamba eti kwamba yeye amefanikiwa au hajafanikiwa.
Yes.
Ni kujisikia tu ile kwamba mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi ameenda huyo, afu umebaki pale bado unaitafuta.
Yeah.
Lakini kwa mtu ambaye yuko vizuri, mafanikio yake ni kama mafanikio yako pia. Kwa hiyo kufanikiwa ni kama wewe pia umefanikiwa. Lakini wasanii hapa kwetu sasa hivi akifanikiwa anajikuta ndio anasahau kwamba hao ambao nilikuwepo nao hapa ni watu ambao tumefanya vingapi.
Yes.
Kwa hiyo wanafanyaga akifanikiwa wanasahau. Lakini kwa kusema kwamba mtu ambaye nimefanya naye kazi amefanikiwa, mbona wamefanikiwa wengi? Wamefanikiwa wengi na mpaka sasa hivi wanafanya vizuri, lakini sisi bado tunajitafuta.
Wale si ni wangapi? Nataja tutajie wangapi ambao wamefanikiwa wengi kati ya ambao wamefanya nao kazi?
Wapo wengi. Wapo wengi, kina Bubu, kina Nesto, kina nani, Yagumen.
Yes.
Yeah.
Ni kati ya wasanii ambao wamefanikiwa wewe ambapo ukiangalia wamefanikiwa. Yes.
Kwa mimi naweza nikasema hawajafanikiwa, bado wanajitafuta. Kwa sababu katika mafanikio hapa tunaweza tukasema ndo mwanzo. Yaani ndo mwanzo, bado hawajafanikiwa kivile sana.
Yes, kama ulivyosikia na nimekusikia vizuri na mashabiki pia wamekusikia vizuri ulivyoongelea jambo ambalo tumeongelea, lakini mimi sitakuwa na mengi ya kuongea. Ningependa utoe neno moja pia kwa mashabiki pia na wasanii wengine ambao labda unahisi wamefanikiwa, wanahitaji wala mnaowahitaji support yao irudi nyuma kwa ajili yenu.
Kwanza mimi naweza nikaongelea kuhusu mashabiki. Mashabiki upande wangu pia na upande wa TV yetu.
Yeah.
Wazidi kusupport kwa sababu wenyewe ndio kila kitu. Kusema kwamba tufanye kazi afu wenyewe waache kutusupport inakuwa sio poa mixes. Kwa hiyo wasogee, wazidi kutusupport na kufanya leo mema. Tunategemea support yao na ndio itatufanya sisi tufanye makubwa zaidi hapo kwetu. Pia sina neno kwa wasanii ambao wanafanya vizuri na wameendelea. Kwa hiyo sina neno kwa sababu siwezi nikampangia mtu maisha yake, atakachojisikia kufanya ndio hicho hivyo. Yeah.
Bana, kama ulivyosikia alivyoongea hapo brother, na mimi sitakuwa na mengi ya kuongea. Alisema kwamba soon tu ataachia kazi yake, au sio? Tuwe tayari kuipokea kwa hamu. Mashabiki kama ulivyosikia amewaomba. Na pia usisahau kusubscribe, like na comment na kushare video zetu kwa wengi zaidi, utakuwa umetisha sana. Thank you.